Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, tukiwa tunaishi katika kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsir, bado tupo katika tafsiri ya Suratul Fatiha na tumeishia katika aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na tumeeleza kwamba katika aya hii kuna faida ambazo tumetakiwa kuzipata na masala ambayo tumejenga, kila mmoja anatakiwa aweze kuyajibu. Tunaposema iyyaka, maana yake ni nini? Kadhalika tukasema maana ya neno nasta'in maana yake ni nini? Maswali haya hakikisha unayapatia majawabu kwa kuchanganua katika kichwa chako, na haya ndiyo yatakupa ufahamu sahihi ambao umekusudiwa katika tafsiri hii wanayoeleza wana wa vyuoni. Bismillahi arrahmani arrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma, yani ana rehma nyingi. Arrahim, mwenye kurehemu viumbe wake, rehma zake ni pana. Alhamdulillahi, sifa njema zote zenye ukamilifu ni zake Allah Rabbi alalamina, Mola mlezi anayevishughulikia alalamina, viumbe vyote, walimwengu wote. Mola huyo Arrahman ni mwingi wa rehma, ana rehma nyingi sana. Arrahim, mwenye kuwarehemu viumbe wake. Malik, isitoshe yeye ndiye mwenye kumiliki, yeye ndiye mwenye ufalme, yeye ndiye mwenye power. Yaumiddin, katika siku hiyo ya malipo. Na tukasema yaumiddin ni yaumul qiyama, yani yaumul jazai wal hisab, siku watakayohesabiwa watu na kulipwa matendo yao. Kisha tukaja kwenye mafungamano, iyyaka na'budu. Hapa ni mafungamano baina ya mja na Mola wake, wewe tu ndio tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndio tunakuomba msaada. Sasa tunakuja kwenye dua ambayo mja anaiomba kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ihdina, tuongoze sisi, as-sirata almustaqima, kwenye njia iliyonyoka. Ihdina ni mja au waja wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze katika njia iliyonyoka, lianna alhidayata biyadillah, kwa sababu uongofu upo katika mikono ya Allah. Hakuna mtu anayeweza kupata uongofu kwa nguvu zake mwenyewe na ujanja wake yeye mwenyewe. Kwa hivyo anasema katika tafsir, dullana, tujuilishe sisi, tufahamishe sisi, ila as-sirati almustaqima, kuelekea kwenye njia iliyonyoka. Dullana, tujuilishe, ila sirati almustaqim, kuelekea kwenye njia iliyonyoka. Maanake sisi hatuijui, ya Rab, tuelekeze iko wapi njia iliyonyoka ili tuijue tuifuate. Wasluk bina fihi, na utushikishe sisi ndani yake hiyo. Wasluk bina, na utushikishe na utupeleke, fihi, ndani ya njia hiyo. Bimaana kwanza mwanadamu afahamishwe hiyo njia iko wapi. Akishakufahamishwa hiyo njia iko wapi, haikutosha, bado anahitaji tena msaada wa Allah, amshike, apewe mwongozo, afahamishwe apite wapi, apite wapi katika hiyo njia. Bimaana kama mtu ambaye hayuko katika Uislamu, kwanza aonyeshwe as-sirata al-mustaqim ni Uislamu. Baada ya kuonyeshwa Uislamu, asiachiwe mkono, la, apewe mwenendo wa kupita, pita hapa katika sunna, pita hapa, pita hapa. Kwa hivyo katika ihdina pana maombi mawili. Kwanza Allah atuongoze hiyo njia yenyewe iko wapi, na baada ya kutuonyesha hiyo njia iko wapi, Allah subhanahu wa ta'ala sasa atupe maelekezo, njia ni hii, lakini piteni hapa na hapa na hapa ili mfike salama. Ndio maana ya kusemwa dullana, tujuilishe sisi, ila as-sirati almustaqim, kuelekea kwenye njia iliyonyooka. Wasluk bina, na utushikishe sawa sawa, fihi, katika njia hiyo, tuongoze katika njia hiyo. Wathabbitna alaihi, na ututhibitishe juu yake, yani utujalie mioyo yetu ifungamane na ithibiti katika njia hiyo, yani isije ikageuka ikaangalia njia nyinginezo. Wathabbitna alaihi, na ututhibitishe hapo hapo juu ya njia hiyo. Wazidna huda, na utuzidishie uongofu. Wazidna huda, na utuzidishie uongofu ya rabbal alamin. Kisha akasema Wasiratu almustaqim, na ukisikia njia iliyonyooka, huwa at-tariqu alwadhihu, hiyo ni ile njia iliyokuwa wazi. At-tariqu alwadhih ni njia iliyokuwa wazi, alladhi, ambayo la i'wijaja fihi, hakuna kupindapinda ndani yake. Al-i'wijaj ni mipindopindo na misongamano. Kwa hivyo ikisemwa as-siratu almustaqim, huwa at-tariqu alwadhihu, ni ile njia iliyokuwa wazi, alladhi, ambayo la i'wijaja fihi, hakuna mipindopindo ndani yake. Wa huwa alislam, na ikisemwa as-sirat almustaqim maana yake ni Uislam, alladhi, ambao arsala Allahu bihi, amemtuma Allah kwa Uislamu huo Muhammadan alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya aya ihdina as-sirata almustaqim. Kwenye neno ihdina maana yake tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uongofu. Lakini uongofu huo ni katika namna gani? Kwanza atuongoze hiyo njia iko wapi tuijue. Baada ya hapo atushikishe ile njia tuishike barabara, na atuthibitishe juu yake tugandamane hapo hapo tusije tukatoka, na atuzidishie uongofu. Hii ndiyo maana ya ihdina ya Rabbi, tuongoze. Kadhalika as-siratu al-mustaqim maana yake ni nini? At-tariqu al-wadih, ni njia iliyokuwa wazi, alladhi la wijaja fihi, ambayo haina mipindopindo ndani yake, twende huku msongamano, la, Uislamu umenyooka. Wa huwa alislamu, na huo ni Uislamu, alladhi, Uislamu ambao arsala Allahu bihi, amemtuma Allah kwa Uislamu huo Muhammadan alayhi salatu wassalam. Thumma qala sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, umeneemesha ya Allah juu yao. Yani Allah amewaneemesha watu hao, wale watu ambao Allah amewaneemesha wakaifuata njia hiyo. Njia hiyo ndio sisi tunamwomba Allah atupeleke kwenye njia ya wale aliyowapa neema. Ghairi almaghdubi, sio ya wale walioghadhibikiwa. Ghairi inakataa, sio ya wale ambao wameghadhibikiwa, alaihim, juu yao, wala dhalina, wala waliopotea. Kwa hivyo kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya walioneemeshwa juu yao. Njia ya pili ni njia ya walio ghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ya tatu ni njia ya wale ambao wamepotea. Sisi tunataka Allah atuongoze katika njia gani? Naqul sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, umeneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi, sio ya wale walioghadhibikiwa, alaihim, juu yao, wala dhalin, wala waliopotea. Anasema katika tafsiri ya aya, tariqu alladhina an'amta alaihim, au inaweza ikaja kwa tariqa tukifanyia kutoka huko nyuma kuiunganisha na maneno yaliyopita. Ama tukifanya kwa ni mubtada tutasema tariqu alladhina an'amta alaihim. Hiyo ni njia, tariq ni njia, alladhina ya wale ambao, an'amta alaihim, umewaneemesha juu yao kwa kuwapa neema mbalimbali. Min ibadika, miongoni mwa waja wako. Allah ana waja wengi, lakini hao waja wake kuna baadhi yao amewaneemesha kwa neema mbalimbali. Min ibadik, katika waja wako, bihidayatihim, kwa kuwaongoza. Yani hapa anakusudia kwamba hiyo an'amta alaihim, umeneemesha juu yao neema kubwa ambayo Allah amewapa, bihidayatihim, kwa kule kuongoza. Hakuna neema isipokuwa neema ya kuongozwa kwanza mtu kupata Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumuongoza hukifungua kifua chake kujua Uislamu na kupata Uislamu. Kwa hivyo kana kwamba anamaanisha kwenye neno an'amta alaihim, umewaneemesha juu yao, neema gani kubwa aliyowaneemesha? Bihidayatihim, kwa kule kuwaongoza katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo tariq alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, umeneemesha ya Rabbi juu yao, min ibadik, hao ni katika waja wako. Bihidayatihim, umewaneemesha vipi? Kwa kule kuwapa uongofu wakaujua Uislamu na wakaijua aqida sahihi. Na hao ni nani? Ka annabiyina, kwa mfano ni manabii.
Annabiyin ni manabii, wasiddiqina, na wale waliofikia katika daraja ya as-siddiqin, wasema kweli, washuhada, na wale mashuhada waliokufa katika kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mashahidi, wasalihin, na waja wema mbalimbali katika Waislamu, as-salihin, waja wema mbalimbali, wa hasuna ulaika, na wamekuwa na ni wazuri watu hao, rafiqan, katika hali ya urafiki. Yani kama mtu anataka kutafuta rafiki mzuri, basi hasuna ulaika, wamekuwa wazuri watu hao, rafiqan, katika urafiki. Na haya maneno annabiyina wasiddiqina washuhada, haya maneno yanapatikana katika Quran, katika Suratul Nisa, kama Allah tabaraka wa taala amesema, waman yutii llaha ulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, basi huyo atakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao. Kwa hivyo kule katika Suratul Nisa amesema amewaneemesha juu yao, kisha aliposema amewaneemesha ndo akataja sasa minan nabiyin wasiddiqin washuhada wasalihin. Kwa hivyo ndio ikachukuliwa aya ile kuwa inafasiri hapa kwenye an'amta alaihim. Kumbe walioneemeshwa ni wale waliotajwa katika Suratul Nisa, annabiyin ni manabii, wasiddiqin na wasema kweli, washuhada na mashahidi, wasalihin na wajawema mbalimbali. Na aya ile ikamalizia wahasuna ulaika rafiqa, na wamekuwa wazuri watu hao, hao manabii na nani na nani wamekuwa ni wazuri, rafiqan, mtu kuwa marafiki zake hao peponi insha Allah. Na Allah akasema dhalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Kwa hivyo anasema ghair tariqi almaghdubi alaihim, sio njia ya walioghadhibikiwa juu yao. Ya Rabbi, usitupeleke katika njia ya wale walioghadhibikiwa juu yao. Ghair tariqi almaghdubi alaihim, sio njia ya walioghadhibikiwa juu yao. Alladhina, wale ambao arafu alhaqa, walitambua haki. Hawa walioghadhibikiwa ni nani? Alladhina, wale ambao arafu alhaqa, walitambua haki, walam yattabi'uhu, na wala hawakuifuata. Kaliyahud, kwa mfano ni Mayahudi. Kwa hivyo ikisemwa ghairi almaghdubi alaihim, sio ya wale walioghadhibikiwa juu yao. Ni nani walioghadhibikiwa juu yao? Alladhina, ni wale ambao arafu alhaqa, walitambua haki, walam yattabi'uhu, wala hawakuifuata. Kalyahud, kama Mayahudi. Kwa hivyo almaghdubi alaihim ni Mayahudi, walioghadhibikiwa na Allah ni Mayahudi ambao walijua haki ni hii, huyu ni mtume wa Allah, lakini hawakumfuata, hasadan min indi anfusihim, kwa chuki zilizomo na hasadi katika nafsi zao. Wa ghair tariqi adh-dhalin, na sio ile njia ya waliopotea. Ya Rabbi, usitupeleke katika njia ya wale ambao wamepotea. Ghair tariqi adh-dhalin, sio njia ya waliopotea. Anil haqi, kutokana na haki, yani wao wamepotea kuifuata haki. Alladhina, wale ambao lam yahtadu ilaihi, hawakuongoka ilaihi, kwenye hiyo haki. Litafritihim, kwa kule kuzembea kwao, kuharibu kwao, fi talabi lhaqi, katika kutafuta haki. Walikuwa ni wavivu, walikuwa ni wazembe, wakakaa kitako, hawakuitafuta haki, tahamaki wakatokezea watu wakawapoteza. Kwa hivyo ule uzembe wao wa kuto kuifuata haki, ndio maana wakaitwa hawa ni wapotevu, sio kwamba kama wale wengine wameghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa waliijua haki wakaiwacha, lakini hawa walioitwa adhdhalin wamepotea, ni kwamba wao hawakuijua haki, lakini wakafanya tafrit, wakaharibu kwa kufanya uvivu na uzembe wa kuifuata haki, kusoma dini ili waijue haki iko wapi. Anasema litafritihim, kwa kule kuzembea kwao, kuharibu kwao, fi talabi lhaqi, katika kuifuata haki, walihtidai bihi, na kuongoka, walihtidai ilaihi, na kuongoka kwenye haki hiyo. Kanasara, na hawa ni kama manasara. Anasema katika tafsir ya aya hii, tariqi alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, min ibadika, katika waja wako, bihidayatihim, kwa kuwapa uongofu. Kannabiyina, kwa mfano ni manabii, wasiddiqina, na wale waliofika daraja ya usema kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihina, na waja wema mbalimbali, wa hasuna ulaika rafiqa, na wamekuwa wazuri watu hao kuwa ni marafiki. Ghair tariqi dhalin, Au ghairu tariqi almaghdubi alayhim, sio ile njia ya walioghadhibikiwa juu yao. Alladhina arafu alhaqa, ambao wameifahamu haki. Wa lam yattabi'uhu, na wala hawakuifuata. Kalyahudi, kwa mfano ni Mayahudi. Wa ghairu tariqi dhalin, na sio ile njia ya wale waliopotea. Adhalina anil haqi, waliopoteza kuifuata haki, waliopotea katika kuifuata haki. Alladhina, wale ambao lam yahtadu ilaihi, hawakuongoka kuelekea kwenye haki hiyo. Litafritihim, kwa kule kuzembea kwao na kuharibu kwao. Fi talabi lhaqi, katika kuitafuta haki. Walihtidai ilaihi, na kuongoka kuielekea haki hiyo, walizembea wenyewe. Kanasara, kwa mfano manasara. Kwa hivyo hizi ndizo tafsiri za aya mbili zilizobakia katika suratu Al-Fatiha. Na mwisho wa yote tutaimalizia leo Suratul Fatiha biljumla kwa kusoma fawaid al-ayat, faida za aya zote hizi saba ambazo tumeziona katika suratu Al-Fatiha. Anasema min fawaidi al-ayati, katika faida za aya, miongoni mwa faida za aya. Aya zina faida nyingi, lakini anasema min, miongoni tu mwa faida za hizi aya. Iftataha Allahu ta'ala kitabahu bilbasmala, amefungua Allah mtukufu kitabu chake kwa bismillah. Iftataha Allahu ta'ala, amefungua Allah mtukufu kitabahu, kitabu chake hichi cha Qur'anul Karim, bilbasmala, amefungua kwa bismillahir rahmanir rahim. Miongoni mwa faida na makusudio na mafundisho ni nini? Anasema liyurshida ibadahu, ili awaongoze waja wake. Liyurshida ibadahu, ili awaongoze waja wake, awaelekeze waja wake. An yabda'u a'malahum, ya kwamba waanze matendo yao pale wanapoanza vitendo vyao mbalimbali. An yabda'u a'malahum, waanze vitendo vyao. Wa aqwalahum, na maneno yao wanapoyazungumza waanze biha, kwa hiyo bismillah. Kwa hivyo Allah anawapa maelekezo mazuri wanadamu kwamba bismillah imefunguliwa kitabu cha Allah ili wewe upate mafunzo unapoanza amal au unapoanza mazungumzo, anza bismillahi arrahmani rrahim. Talaban liaunihi, kwa ajili ya kutafuta msaada wake. Talaban, kwa ajili ya kutafuta, liaunihi, msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawfiqihi, na tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah apate kukusaidia katika jambo lako na akusaidie katika mazungumzo yako na akuwafikishe katika kila kheri na asawab katika hilo jambo lako. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza, kule kuona kitabu cha Allah kimefunguliwa kwa bismillah, tunapata mafunzo mimi na wewe. Allah anatuelekeza tukianza mambo yetu na sisi tuanzie na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Faida ya pili, min hadi ibadillahi salihin, miongoni mwa muongozo wa waja wa Allah ambao ni wema. Waja wa Allah ambao ni wema, miongoni mwa matendo yao ambayo ni ya uongofu, sisi tunatakiwa tuyaige. Ni yepi hayo? Anasema min hadi ibadillahi salihin, miongoni mwa muongozo wa waja wa Allah ambao ni wema, fi duai, katika kuomba dua, albad'u bitamjidillahi, ni kuanza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Albad'u ni kuanza, bitamjidillahi, kumtukuza Allah, wathanai alayhi, na kumsifu juu yake subhanahu wa ta'ala. Faida hii tunaipata wapi? Faida hii tunaipata kabla ya watu kufika kuomba dua, ihdina as-sirata al-mustaqim. Hii ni dua ambayo sisi tunamwomba Allah. Kabla ya kuomba dua, anza kwanza kumtukuza Allah, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake mbalimbali. Utaona sura imeanza alhamdulillahi rabbil alamin, imeanza kutaja masifa ya Allah, ikaja kwenye arrahmanir rahim, hayo ni masifa ya Allah. Maliki yaumiddin, ikaja kwenye nini? Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo ndo mtu anakuja tena huko mbele, anakuja kuomba dua zake. Kwa hivyo kama wewe unataka kuwa ni miongoni mwa waja wema na dua yako iwe karibu na kujibiwa, basi fuata mwongozo na faida inayokupatia Suratul Fatiha. Katika dua yako anza kumsifu Allah kwa sifa zake mbalimbali, kisha baadaye omba dua yako. Min hadi ibadillahi salihin, katika mwongozo wa waja wema wa Mwenyezi Mungu, fi duai, katika kule kuomba dua. Mwongozo gani tunaupata? Albad'u bitamjidillahi, ni kuanza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wathanai alayhi, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma Kisha baada ya hapo ashuruu fi talabi, ndio kuanza katika maombi. Ashuruu fi talabi, kuanza katika maombi yako baada ya kutanguliza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia jambo la tatu, tahdhiru almuslimin, ni kuwatahadharisha Waislamu. Katika faida za Suratul Fatiha, tahdhiru almuslimin, kuwatahadharisha Waislamu min at-taqsiri, kutokana na kufanya kudogosha au kupunguza au kuzembea, fi talabi alhaqi, katika kutafuta haki. Tahadhari ewe ndugu yangu Muislam, kuwa na tabia hii ya at-taqsir, kudogosha, kupunguza, kufanya uzembe, fi talabi alhaqi, katika kutafuta haki. Kan nasara, kama walivyokuwa manasara adhalina, ambao ni wapotevu, walipozembea katika kutafuta haki wakapotea. Au adami al-amali, au kuto kufanyia kazi. Adam ni kuto kufanya jambo kitu au kuto kupatikana kitu. Adamul amali, kuto kufanyia kazi, bilhaqi alladhi, ile haki ambayo arafuhu, wameitambua. Kwa hivyo katika sura tunapata faida mbili. Yani katika faida hii tunaizungumza ya tatu tunapata mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza ni kuwatahadharisha Waislamu wasije wakaacha kuitafuta haki kama manasara waliopotea. Jambo la pili ni kuwatahadharisha Waislamu kuto kuifanyia kazi ile haki ambayo washaitambua kama nani? Kama walivyokuwa Mayahudi. Kwa hivyo Muislamu akiijua haki kisha akawa hakuifanyia kazi anakuwa kama Mayahudi, na Muislamu akiwa hasomi, haitafuti haki, ameridhika tu na mambo alivyokuta toka amezaliwa, huyo anakuwa ni kama nani? Kama Manasara. Kwa hivyo hizi zote mbili ni tahadhari tunazozipata katika faida hii. Tahdhiru almuslimin, kuwatahadharisha Waislamu mina taksiri, kutokana na kuacha, kupunguza, kuzembea, fi talabi lhaqi, katika kutafuta haki, kanasara adhalin, kama ambavyo walikuwa manasara waliopotea. Au adami lamali bilhaq, au vile vile kuto kuifanyia kazi ile haki alladhi arafuhu, ambayo wameitambua, kalyahudi almaghdubi alaihim, kama walivyokuwa Mayahudi walioghadhibikiwa juu yao. Na faida ya mwisho kabisa, dallati as-suratu, imejuilisha hii Suratul Fatiha ala anna, juu ya kwamba, ala anna, juu ya kwamba kamala al-imani, ukamilifu wa imani ya mtu, yakunu, inakuwa biikhlasi alibadati lillah, kuzitakasa ibada kwa ajili ya Allah. Ikhlasi alibadati lillah, kuzitakasa ibada kwa ajili ya Allah Taala mtukufu, wa talabi alauni minhu, na kutafuta msaada kutoka kwake yeye. Wa talabi alauni minhu, na kutafuta msaada kutoka kwake yeye, wahdahu, peke yake, duna siwahu, pasi na mwingine yoyote. Na faida hii ya mwisho tunaipata katika aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba ili imani ya mtu ikamilike aitakase ibada yake kwa ajili ya Allah peke yake, asifanye ibada kumwabudia mwingine yote, si mtu, si jini, si mzimu, si kaburi, si chochote. Lakini kadhalika unapotaka msaada kwa mambo yako, unataka riziki, unataka mtoto, unataka ilmu, unataka mume mzuri, unataka mke mzuri, unataka hichi na kile, basi msaada wako taka msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, usikimbilie kwa mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo faida ambazo zinapatikana katika Suratu Al-Fatiha. Na hizi ndizo faida ambazo zinapatikana katika Suratu Al-Fatiha. Na mwisho wa yote tunajenga maswali kama kawaida ambayo mtu atatakiwa ayazingatie katika aya hizi. Katika aya ya ihdina sirat almustaqim tutajenga swali, ma maana as-sirat almustaqim? Hakikisha unalijibu swali hili kwa kichwa chako na swali hili ibakie ilmu katika kifua chako. Ukiambiwa as-sirat almustaqim maana yake ni nini? Njia iliyonyooka. Pitia vizuri tafsir, utapata kugundua nini njia iliyonyooka. Na katika aya ya mwisho, man hum alladhina an'ama Allahu alaihim, ni nani wale ambao Allah amewaneemesha? Tumetaja katika maelezo watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha juu yao. Utaleta jawabu hilo na hili libakie katika kichwa chako na fahamu yako. Man hum almaghdubi alaihim, ni nani walioghadhibikiwa juu yao? Tumetaja katika maelezo, tutatakiwa kujibu. Wa man hum adh-dhallun, na ni nani Waliopotea, nao utataja katika kichwa chako katika kuleta jawabu. Haya ni maswali lazima uwe unayakariri kila wakati, na huu ndio mwisho wa tafsir ya suratu Al-Fatiha. Insha Allahu taala tutakapokuja katika darsa inayofuatia tutaifanyia summary biidhnillahi tabaraka wa taala kabla ya kuanza tafsir ya suratu Naba. Natumai itakuwa tumepata faida kadhaa wa kadhaa toka tumeanza kwenye sura hii mpaka tumefika kumaliza. Lakini hichi kipengele cha mwisho hapa alipokuwa anaelezea min fawaidi sura, hapa ni pahala muhimu sana ambapo amejumuisha faida za min fawaidi alayat, amejumlisha faida za aya zote ambazo tumezisoma kuanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Faida tunazozipata katika aya hizi ni nyingi sana, ni nzuri sana. Yeye kaeka kidogo tu, lakini wallahi lau kama tutazizingatia utaona kwamba mafanikio ya mwanadamu yote yamekusanyika katika suratu Al-Fatiha. Wa jazakumullahu khairan, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.